Dada samani, nakuomba kama hutojali. Mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mimi niko poa.
Poa kabisa.
Yeah.
Ah, jina lako nani? Naomba nikujua jina lako.
Naitwa Suzi.
Wow, jina zuri sana. Kama hautojali lakini dada yangu nilikuwa naomba nipatie namba ya simu ili tuweze kuwasiliana zaidi.
Namba ya simu. Una shida gani kwani? Unaweza kuniambia tu hapa hapa shida.
Ah, dada.
Namba ya simu jamani, kile katika
Sina tatizo lolote dada yangu, naomba tu namba ya simu kama hutojali lakini.
Wewe niambie tu hapa hapa shida yako.
Ah, yaani shida yangu nimetokea kukupenda. Mwanamke ambao unaweza kanifaa labda kwenye maisha yangu.
Wewe umenipenda.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu kukutana naye tu barabarani unampenda.
Sasa dada yangu kuna shida. Sasa ningekutana na wewe wapi sasa? Wakati hapo ndo sehemu sahihi, mimi nasikia ni sehemu sahihi kwa sababu kukutana na wewe tuweze kuongea.
Wewe umenipenda, umenitamani?
Hapana, sijakutamani kwa sababu kama ningekuwa nimekutamani ningekwambia bado mapema. Kwa kweli nimekupenda kabisa.
Sijawahi kuona mtu kukutana naye mara moja tu barabarani nakwambia amekupenda.
Ah, sasa dada, kuna ubaya gani sasa?
Asante kwa kunipenda.
Basi naweza nikapata namba yako ya simu ili tukaanze kuwasiliana zaidi.
Kwenye namba ya simu hapo ndo kipengele.
Si kwa nini dada yangu? Sasa maana ya asante ni nini sasa?
Tutakuwa tunakutana hapa hapa tu, maana mimi ndo njia yangu.
Kwani huku unaishi mitaa gani?
Hapo tu mbele hapo.
Patia namba ya simu. Ah, kwa hiyo yuko online kwa muda wote anakupata.
Lakini sitaki kusumbua.
Eti, na mimi sitakusumbua kwa sababu ni mtoto mzuri, siwezi kukusumbua kwa kitu chochote. Ila nashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Lucy, Yo.
Be.
Fanya haraka. Unajua nini mdogo wangu?
Eka.
Katika hii dunia kuna watu na viatu, na hao hao viatu watakao kuharibu wewe, ila ukiishi vizuri na ukinisikiza mimi kakako nachokuelekeza, hakika utaishi kwa maisha mazuri sana. Kama unavyojua tu marehemu baba pia kwamba mimi nikutunze wewe, nikujali kwa misingi inayopaswa kukulea wewe, na kweli na mimi natimiza ahadi ya baba. Sasa mimi nachokusihi tu mdogo wangu, achana na wao wanaume hawa ovyo ovyo hawa. Kwa hii dunia ya leo imeharibika sana mdogo wangu, watakuharibu kisaikolojia na kiakili pia. Yani mimi sipendi kwanza mambo unayoyafanya hayo. Juzi hapa nimesikia taarifa kwamba unajua, yani ukiepuka nao hawa vijana wa mtaani mtaani hawa, sasa kuna magonjwa mengi sana mdogo wangu, kuna kaswende, kuna gono, kuna maukimwi. Hayo yote unaweza ukapewa hata mimba. Mimi kaka yako, unaona hali hii, maisha yenyewe magumu haya, nianze kuhangaika kukulea wewe na ujauzito wako. Sasa mimi nitawezea wapi kaka?
Nimesha kuelewa kaka.
Cha kufanya zingatia tu maneno ninayokuambia,
Haina shida.
kwa sababu nikikumbuka sana kipindi ulikuwa mdogo, nimekuhangaikia sana mpaka leo umekuwa hivi mdogo wangu. Na wewe ninakutunza ni sababu, yani kwa sababu ni wewe ni mdogo wangu wa mwisho, ndio maana nakutunza, nakupa heshima zote, ni kama mwanangu niliyemzaa. Ushanielewa?
Sawa.
Sawa, yalikuwa hayo tu. Nenda kaendelee na kazi zako.
Haya, haina shida kaka.
Sawa sawa.
Bado muda mapema.
Sawa sawa, ina shida.
Haya, baadaye.
Ah, mimi nipo hapa nimetulia kwanza. Sasa unajua inabidi watoto wa kike hawa ni kuwa si sana ili wasije wakapotea kabisa kimawazo. Vijana wa
Oh. Eh. Nikulete nyumbani? Kavu au ya miayo? Kavu. Ah, poa mzee wangu, nakuletea muda sio muda sana. Eh, sio muda nitafika. Eh. Sasa hapo nyumbani? Ah, poa poa. Nafika muda sio muda. Ah.
Kubaliwa.
Kweli? Maana simechanganya mwenzio.
Kwa nini?
Ah, yani nilivyoona mimi sikuamini kabisa kwa sababu ni kama angekewa kwangu kukupata wewe, si unajua?
Hamna bana, kawaida tu.
Kwa upande wako ni kawaida, lakini kwa upande wangu ni kama bahati.
Acha bana, usijali.
Nakupenda.
Kawaida tu. Asante. Leo hata afiki. Ngoja nimpigie. Babe, mbona umechelewa kufika bana? Mimi nimekusubiria hapa kwa Jagi na Lugendo. Ah, kipenzi, wahi basi. Nakumisi bana.
Nimeshakwambia
Bana, mbona unakuwa hivyo lakini?
nishasema siku moja.
Njoo basi tukae hapa. Babe, naomba bana, nakumisi mwezi. Nimekusubiria sana, mbona umechelewa?
Bado nimeshakwambia kwamba sina kazi kidogo. Kwa kama hivyo ndio shida yako.
Mimi nilikuwa nimemiss tu kukuona bana.
Sasa shida ndio hiyo babu, unaanza kunipigia simu, nipo na kazi, nakuja huku.
Sasa kwani kuna ubaya gani jamani?
Sasa kazi na mapenzi, hivi hivyo tofauti mapenzi kwenye kazi, hapo kazi zangu huko, nakuja huku naletea mambo ya mapenzi mwanamke.
Sawa, najua kuna mapenzi na kazi, kuna muda wa mapenzi pia kuna muda wa kazi. Au mimi nakosea kukupenda wewe?
Hujakosea kunipenda, lakini bado na vitu vingi vya kufanya. Kwa maana siwekezi sana muda kwenye mapenzi, na vitu vingi vya kufanya.
Bana, mimi sitaki na wewe, sipendi unavyokuwa busy muda wote.
Hamna, ikifika siku nitakwambia, kwa sasa siko tayari kuwa na mahusiano. Maana bado kuna vitu vinanichanganya akili, sijamaliza. Sasa nikianza mapenzi na vitu inakuwa tofauti kabisa.
Mbona unakuwa hivyo? Bana, mimi sipendi unavyokuwa bana.
Hamna, ni changamoto tu za kazi, nikishamaliza kila kitu kitakuwa sawa, usiwaze.
Lakini unanipenda. Lakini unanipenda.
Yeah. Ila sasa hivi mimi ready kwa nyumbani kwa mara moja, afu baadaye change maana sasa na kazi.
Kweli. Lakini mara zote unaniambia baby, mimi serious lakini sawa.
Hamna wasiwasi mwanangu.
Haya, nakupenda.
Mwanaume mimi nakupenda pia.
Nakupenda.
Maisha jua kali sana, yaani maisha magumu kinoma, jua linachoma. Ah, jamani.
Mzee Dimas? Hodi.
Karibu karibu kijana, karibu kijana.
Asante.
Asante. Karibu. Sasa unajua na kiti hapa bwana, ni changamoto kweli, hata hapo inatosha.
Kawaida mzee wangu. Najua tena.
Karibu sana.
Shikamoo mzee.
Ah, marhaba, hujambo?
Sijambo.
Ah, za majukumu vipi?
Ah,
Na kuona huko kijana wangu.
mimi harakati
Asante sana, karibu. Ah, ndio hivi kwa maisha magumu bwana. Sio unajua maisha yetu haya ni changamoto sana.
kawaida mzee wangu.
Angalau wenyewe vijana mpambane.
Sawa sawa. Sio mzigo niliagiza muda ule?
Sasa ndio umeuleta?
Nimeuleta.
Ah, okay. Wewe Lucy, njoo mara moja. Sawa. Ah, pokea mzigo hapo kwanza, upeleke ndani. Ah, vipi kijana?
Ah, mzee.
Eh.
Kawaida tu mzee wangu.
Ah, mbona naona mishangao imezidi sana. Vipi?
Ah, kawaida tu mzee wangu, unajua tena.
Harakati si mawazo mengi.
Mambo ya kawaida tu hayo. Si unajua maisha ya hapo kijijini kwetu hapa ni magumu sana.
Kazi kazi. Ndio hivyo mzee wangu.
Lazima inatakiwa uchemshe ubongo kidogo ili kutafuta riziki.
Sasa mzee wangu, mimi kwa hiyo niwahi kazini kwangu.
Basi asante, nashukuru.
Ah, mzee wangu.
Jisikia amani sana kijana wangu.
Ah, mzee wangu.
Asante sana.
Mimi narudi.
Asante.
Tuonana.
Basi sawa mzee.
Ah, yeah.
Oh, Suzi. Hapa ndo kwetu. Tarudi na
Wewe tena. Karibu.
Asante. Kumbe ndo mko kwa mafichoni?
Ndo nyumbani.
Ah, ndo nyumbani. Uko poa lakini.
Niko poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Mhm. Vipi sasa kuhusu hilo jibu langu? Vipi kuhusu jibu langu sasa?
Wewe kaka, wewe si nishakwambia wewe sikutaki.
Sasa Suzi,
Au unataka hadi nikuongeleshe Kifaransa labda Kiswahili uelewe?
simaanishi hivyo.
Ila
Lakini Suzi, kwani hakuna kitu ambacho hukielewi?
nina mtu wangu, nishakwambia nina mtu wangu. Tena usije kuniletea shida bure. Sawa?
Mimi sijakuletea shida.
Na sitaki unisumbue tena. Sitaki kabisa. Nishakwambia sikutaki, nina mtu wangu. Kwa hiyo baba tusizoeane. Naomba usinisumbue tena.
Sasa
Ah, kwanza naomba uondoke haraka. Usije ukanisababishia mengine.
unajua
Kama unataka kupigwa endelea kukaa hapa. Mimi simo.
sawa, nimeshapajua kweli.
Utajua mwenyewe.
Utarudi?
Wewe njoo tu aje wakutoe shingo.
Ila nakupenda Suzi.
Asante kwa kunipenda.
Haya, bye.
Jioni. Sijawahi kuona mwanaume mwenye king'ang'anizi huyu mkaka huyu. Ipo siku yake. Wewe ngoja.
Mpenzi wako my love.
Kweli hata mimi nakumisi mpenzi wangu.
Maana siku nyingi sana hatujafanya.
Mungu.
Kweli nilikuwa nimemiss.
Ulivyokuwa unanisaliti.
Haya achana hayo yashapita. Na kipenzi changu. Nakupenda sana.
Naomba mpenzi wangu.
Mimi nataka kidogo basi nataka.
Baadaye bana.
Nataka sasa hivi.
Ah, baadaye baadaye kidogo.
Utaniumiza mwenzio.
Nitakupa mpenzi wangu. Mimi na usingizi ujue.
Sauti kumi kumi najisikia vibaya.
Nakupa mpenzi wangu tulale kidogo tu sawa. Sawa.
Nitavumilia kweli.
Vumilia tu mpenzi wangu. Si unanipenda?
Ya, nakupenda sana.
Ah, vumilia sasa mpenzi wangu, nakupa baadaye kidogo tulale, sawa baba?
Ah, poa.
Ndio maana nakupendaga.
Nakupenda pia.
Basi kashapita. Haya ndio nafasi ya kutonga hizi. Hapa ngoja. Basi pata nguo. Cha. Zangu hapa. Na Naomi. Poa mzima. Kwa bwana siku nyingi. Ah, mimi nzuri.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Ah, mimi mzima za siku nyingi.
Safi tu, ndo ofisini.
Ah, ndio ofisini hapo. Ama za masomo vipi?
Safi tu za nyumbani.
Ah, umepotea miaka.
Mimi nipo bana.
Eh?
Nilikuwa napita pita tu hapa, kumbe na uko ofisini hapa.
Ndio hapo. Ah, umepotea hapo umekuja huko mlomo. Eh?
Amna, nipo tu napita pita jamani, maisha mazuri wapi?
Ah, maisha mazuri huko town eh? Eh?
Mihangaiko tu.
Ah, kawaida ndugu yangu. Kama sisi tuna elimu imetushinda. Tulikuwa tunawasui kumekucha sasa hivi.
Eh.
Nataka tuanze kuandaa.
Na penyewe si kazi.
Sisi tupo. Tunazidi kuhangaika na majukumu hapa, si unajua tena. Ah, HB.
Au agent.
Safi, mambo yanaje?
Fresh kwema. Kama kawa.
Kwema za fresh.
Za siku.
Ah, za siku nzuri.
Naona hapa na huko kwenye biashara.
Majukumu. Ndio hivyo kumekuja na naanza kuandaa sasa hivi.
Nani tena?
Ah, Naomi.
Vipi huyu nani mwanangu?
Ah, dada Naomi huyu tulisoma naye ndio kaja kutembelea sasa.
Oh.
Ah, na muda ndugu yangu karudi, nahisi sijajua karudi jana ndo mara kwanza sasa hivi kwa maana anatoka rudi.
Naomi. Ah, Naomi mambo?
Poa vipi?
Safi mzima? Niko poa.
Za nyumbani?
Salama. Inaonekana mcheshi eh?
Aya, mcheshi.
Mcheshi sana.
Mcheshi huyu shuleni alikuwa mtundu hatari.
Eh. Wewe.
Ah, si mtundu hatari.
Sema
Eh, sema nini? Ndio hivyo sasa hivi kashakuoa eh?
Poa sasa?
Eh?
Tuachane na hayo mwanangu. Sasa tuachane na hayo. Sawa.
Sawa.
Hapa chips vipi zipo na nini?
Sasa hivi ndo naanza kuandaa siku kuja sasa hivi ndugu yangu. Wewe niambie tu niacha maelekezo.
Sawa.
Sio na
Sasa baadaye.
Basi poa bwana HB.
Poa poa James.
Mimi nipo hapo.
Poa.
Harakati lakini zinaenda.
Ah, kama kawa mwanangu.
Kwa lakini
Bye.
Karibu tu.
Asante.
poa poa. Bila ombi.
Sawa.
Eh?
Oh, enza mbilo wapi?
Huyo HB? Ah, huku tu mtaani. Mshikaji wangu sana. Vipi?
Wewe vizuri.
Yako vizuri. Nani eh? Ah, basi poa na wewe baadaye. Takuja namba yake siku nyingine, sawa?
Haya, poa sasa.
Poa baadaye.
Haya.
Karibu. Ah, poa poa. Nilikuwa na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Lakini sasa sijajua kama utakuwa na muda wa kutosha. Ingekuwa vizuri ungenipatia namba yako ya simu baadaye tuweze kuwasiliana.
Hapana kaka, sina muda wa kutosha kukupa simu.
Kwa nini sister? Nakuomba please.
Hapana. Utanitafuta kwa muda wako baadaye.
Kwani
Hapana. Ukipata muda mzuri utanitafuta.
Muuza chipsi umiliki pisi.
kwa shida yako ni nini?
Muuza chipsi tu wewe.
Shida yako ni nini ndio bwana mdogo? Tatizo nini?
Baba ni aibu kwa watongoza barabarani.
Wewe shida yako nini?
Nenda kumwambia Bimasi. Nenda kumwambia Bimasi. Watongoza pisi.
Unataka ugomvi na mimi?
Ah, sio ugomvi, mimi siwezi ugomvi. Umeona? Mwili wa mapenzi. Mwili wa mapenzi haujui kupigana.
Kwani wewe chips yangu inakuhusu nini?
Wewe muuza chips tu hauna hela.
Sawa.
Watu achie sisi. Umeona hii huyu? Watu achie sisi. Umeona? Wewe usifuate huyu muuza chips. Kula. Hana kula. Umenikubalia mimi Samboyo kijiji.
Ndio maana nimesema atanitafuta kwa muda wake atakaopenda kwa sababu sasa hivi sina muda.
Tafuta hela. Umeona mimi? Samboyo ya kijiji wewe.
Naomba poa.
Kijiji kizima.